Katika video iliyopita niligusia kidogo kuhusu askari walinzi wa malkia wa Uingereza ambao wanafahamika kwa lugha ya Kiingereza kama The Royal Guards au Queen's Guard, na nikaeleza kidogo kuhusu sare zao kuwa ghali sana, hasa sehemu ya lile kofia la manyoya. Kama hujaitazama video hiyo, tafadhali bonyeza maneno hayo hapo juu pembeni ili kujua namaanisha nini. Hivyo baada ya kuwafuatilia kidogo, nikagundua kuna mambo mengi sana ya kushangaza na kufurahisha kuhusu askari hawa, na kama ilivyo kawaida yetu Bongo Fasta, kizuri twala nawe. Hivyo kwa ridhaa yako ndugu mtazamaji, naomba nikujuze mambo kadhaa kuhusu Royal Guards. Lakini kabla sijaendelea, tafadhali naomba ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili upate ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Zamani za kale. Malkia Elizabeth anafahamika na watu wengi sana, na hii si kwa sababu tu ni malkia wa taifa kubwa la Uingereza na mataifa mengine ambayo yalikuwa makoloni ya Uingereza, bali pia kutokana na kuwa yeye ni mtawala pekee aliyekaa madarakani kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa. Na takwimu zinaonyesha zaidi ya asilimia 70 ya raia wa Uingereza hawakuwa hai wakati malkia anapewa umalkia. Okay, tuachane na mambo ya malkia. Pointi yangu ilikuwa ni kutaka kukupa mwanga ujue kuwa askari hawa ni wa muda mrefu kiasi gani. Lakini pia napenda ufahamu kuwa walinzi hawa hawakuanza na Malkia Elizabeth, walikuwepo tangu miaka ya nyuma sana, na hivyo mpaka hivi sasa wana zaidi ya miaka 500. Sasa simaanishi walinzi hawa wana umri wa miaka zaidi ya 500, na maanisha utaratibu wa walinzi hawa kuwa walinzi wa malkia au mfalme ulianza miaka ya zamani sana, yani miaka 500 iliyopita. Historia yao lazima irudi miaka 1500 mpaka 1600 ambapo kulikuwa na mfalme aliyeitwa Henry wa sita, na baada ya hapo walinzi hawa waliwekwa rasmi kuwa bodyguards wa mfalme na malkia, na kwa mara ya kwanza kufanya kazi ya kumlinda mfalme walianza mwaka 1656 ambapo walianza kumlinda mfalme Charles wa pili. Namba 2. Wanawalinda wanafamilia wote wa kifalme. Kama utakuwa umebahatika kufikiria majina yao, utagundua kuwa unaweza kutumia neno Queen's Guard, maana yake walinzi wa malkia, au ukatumia Royal Guard ikimaanisha walinzi wa familia ya kifalme. Hivyo kwa kifupi ni kwamba walinzi hawa hawahusiki na kumlinda malkia pekee, bali huwalinda wanafamilia wote wa kifalme pamoja na majengo yote yanayotumiwa na familia hiyo ya kifalme. Namba 3. Marufuku kucheka. Kuwa mlinzi wa malkia kuna ugumu wake jamani, kwani walinzi hawa wamekuwa wakichukuliwa kama kivutio cha watalii. Hivyo watalii wengi wanapokwenda Uingereza basi hupenda kuwaona walinzi hawa na kujaribu kupiga nao picha mbalimbali. Si kosa kufanya hivyo, lakini kwa walinzi hawa wakati mwingine huwa shida kidogo, kwani hata wakutane na tukio la kuchekesha vipi, hawatakiwi kucheka wala kutabasamu, kwani kwa kufanya hivyo ni kujiweka kwenye nafasi ya kulipa faini ambayo itakatwa katika mshahara wako. Unaweza dhani masihara, lakini ukweli ni kwamba tabasamu kidogo tu kutoka kwa mlinzi wa malkia lina mgharimu zaidi ya kiasi cha shilingi 600,000 za Kitanzania. Hivyo tukio kama hili tayari mtu kashapoteza 600,000 kwenye mshahara wake. Namba 4. Wanajeshi kamili. Kuna wakati muonekano wa mtu au kazi yake vinaweza kukufanya ukamchukulia kawaida sana, lakini kumbe mtu huyo ana uwezo fulani ambao wewe hukufikiria. Hivyo ndivyo ilivyo kwa walinzi hawa ambao muda mwingi wamekuwa wakionekana kusimama katika malindo yao huku wakibadilishana baada ya muda fulani. Watu wengi wamekuwa wakiwachukulia walinzi hawa kama migambo wa kawaida, lakini ukweli ni kwamba walinzi hawa malkia ni wanajeshi kamili waliopitia mafunzo na wengi wao wameshawahi kwenda vitani katika maeneo mbalimbali ya dunia. Hivyo kuwa makini unapowaletea mbwembwe. Namba 5. Usiwaguse, wanagawa kichapo. Kama nilivyokueleza kuwa walinzi hawa wamekuwa wakipata wakati mgumu sana kutoka kwa baadhi ya watalii kuwafanyia vitendo vya dharau, iwe kuwarushia maganda ya ndizi au kujaribu kuwagusa miili yao, na wengi hufanya hivyo kutokana na kwamba wanaamini walinzi hawa hawawezi kufanya jambo lolote, kwa imani ya kuwa muda mwingi wamekuwa wakiganda katika maeneo yao. Lakini ukweli ni kwamba walinzi hawa wana uwezo wa kukupiga endapo utavuka mipaka na kuwachezea. Lakini kabla hawajafanya hivyo, lazima wakupe onyo. Mmoja wa askari mstaafu wa Malkia aliandika katika mtandao kuhusu watalii wakorofi akisema, na nukuu, unaruhusiwa kuwaondoa kwa kuwakaripia ukiwapa onyo, lakini wakizidi kuwa wakorofi, basi unaruhusiwa kutoa sime na kuwaonyesha kuwa wewe unaweza kuwaumiza kuliko wao, lakini muda mwingi polisi huwaondoa haraka. Mwisho wa kunukuu. Hivyo kwa kauli hii, kuwa makini nao, usije ukasababisha sime likaingia ndani ya mwili wako. Namba 6. Zinga la kofia. Najua ulikuwa unasubiria kwa hamu ni kuelezee kuhusu kofia hili linalofurahisha, na mimi nipo hapa kwa ajili ya kufanya kile unachokitaka. Kofia hizi za walinzi wa Malkia ni vazi lao ambalo limewapa umaarufu sana na huwawakilisha kila linapoonekana. Lakini unaweza kujiuliza, kwa nini wavae kofia lote hili ikiwa inawezekana kuvaa kofia ndogo ndogo? Jibu lipo kama hivi. Inaaminika hapo zamani wakati wa vita mbalimbali, askari hawa walikuwa wakitakiwa kuvaa kofia hizi ndefu ili kuwafanya waonekane watu warefu sana na kuwatisha maadui zao. Na sababu nyingine ni kuwachanganya maadui wanapotaka kulenga shabaha kichwani mwa askari huyu, basi shabaha hiyo ilengwe kwenye kofia na kumkosa askari. Kofia hizi hutengenezwa kwa manyoya halisi ya dubu weusi kutoka nchini Canada, hivyo kufanya gharama yake ya matengenezo au kununua kuwa kubwa sana. Inaaminika gharama ya kununua au kutengeneza kofia moja ya mlinzi wa Malkia hufikia kiasi cha shilingi za Kitanzania 3,700,000. Namba 7. Marufuku kufanya mazungumzo. Askari huyu wa Malkia hata amuone ndugu yake wa damu au rafiki yake kipenzi wa miaka mingi, haruhusiwi kufanya mazungumzo ya aina yoyote akiwa katika majukumu ya kikazi. Lakini kuna maneno machache ambayo walinzi hawa wanaruhusiwa kuongea. Ni pale wanapotoa onyo kwa mtu anayewatania kwa kuwagusa au kusimama mbele yao, na walinzi hawa husikika wakifoka kwa kusema, "Make a way for the Queen's Guard."
Make way for the Queen's Guard!
Wakimaanisha pisha njia kwa ajili ya mlinzi wa Malkia. Na pale unapojaribu kuwashika, basi usishangae kusikia "Do not touch the Queen's Guard", wakimaanisha usimshike mlinzi wa Malkia. Namba 8. Kilo 4 kichwani. Inawezekana nilivyokueleza kuhusu kofia hizi kutengenezwa kwa manyoya, basi ukadhani kuwa ni nyepesi. La hasha! Kofia hizi zinadaiwa kuwa na uzito wa kilo 4. Hivyo fikiria kushinda umesimama siku nzima ukiwa na kofia ya kilo 4 kichwani. Na mambo huwa mabaya zaidi pale mvua inaponyesha, kwani manyoya haya hutunza maji, hivyo kufanya kofia kuwa nzito kwa uzito unaokadiriwa kufikia kilo 6 au 7 hivi. Namba 9. Huruhusiwi kwenda chooni. Binafsi hii kazi nilianza kuipenda, lakini suala la kutoruhusiwa kwenda chooni limenikatisha tamaa. Walinzi hawa wa Malkia hawaruhusiwi kufanya vitu vingi sana wawapo kazini, kuanzia kujikuna, kujifuta jasho pamoja na kwenda chooni. Hivyo endapo utabanwa na haja, basi unaruhusiwa kuimaliza hapo hapo uliposimama au ujikaze mpaka pale atakapokuja mwenzio kukupokea. Namba 10. Dondoka kwa step. Kazi ya kusimama kwa muda mrefu si nyepesi, ukizingatia kuwa mtu amevaa kofia la manyoya la kilo 4 pamoja na nguo nzito, basi mwili wake humo ndani huwa ni fukuto. Hivyo walinzi hawa wamekuwa wakilemewa kwa kupata kizunguzungu na kuishiwa nguvu, mwishowe kuanguka. Wanatakiwa kuanguka bila kujishikilia wala kuhangaika kujiokoa wasidondoke. Hivyo askari huyu anadondoka mzima mzima na wima wima kama alivyosimama, hivyo akifikia pua au mdomo yote heri. Kitendo hicho wanajeshi hawa wanakiita fainting to attention. Walinzi hawa wana mengi sana ya kuyaongelea, lakini kwa leo tuishie hapa. Mimi naitwa Justin Shedi. Kama umeipenda video hii, basi andika lolote kwenye sehemu ya comment, na kama umefurahishwa nami, basi waweza kunifollow kupitia Instagram kwa jina la Justin Shedi, lakini usisahau kusubscribe. Tukutane tena kwenye video nyingine.